بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Tukiangalia tunda la tatu ambalo analolipata yule mwenye tabia njema au tabia nzuri, min thamarati husni lkhuluqi, miongoni mwa matunda ya tabia njema, husulu lbarakati fi diyari wal a'mal, ni kupata baraka katika dunia tunayoishi na kuongeza umri wetu katika dunia tunayoishi. Ikiwa unamiliki tabia nzuri, ikiwa unajipamba na tabia njema, ni miongoni mwa sababu zinazopelekea kuwa na kheri katika ulimwengu wetu, pamoja na kupata baraka kwenye ulimwengu wetu, lakini pamoja na kuongeza umri katika maisha yetu. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala laha, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema kumwambia mke wake Aisha, man u'tiya haddahu min arifqi, yule ambaye atapewa fungu lake kutokamana na upole, yule ambaye atapewa sehemu yake kutokamana na kuwa na upole, fakad u'tiya haddahu min khairi dunya wal akhirah, hakika amepewa fungu lake, sehemu yake katika upande wa dunia na upande wa akhira, ambalo ni fungu la kheri katika dunia hii na kesho akhira. Lakini leo tunaona ya kwamba mtu anapokuwa ni mpole, mtu anapokuwa ni mkimya, mtu anapokuwa hapendi vurugu, watu wanamuona kwanza ni muoga, pili wanamuona ni mjinga. Hizi ndio akili zetu za haraka haraka. Yule ana nini bwana? Ukimya mwingi tu, ni ujinga na uoga ule. Lakini kumbe yule ambaye atapewa sifa ya upole, hakika amepewa katika dunia hii kheri na amepewa kheri katika akhira yake. Wasilatu rahimi, na kuunga uzao, wa husnul khuluqi, na kuwa na tabia njema, wa husnul jiwari, na kuwa na ujirani uliokuwa bora, ujirani uliokuwa mzuri. Ya'murani diyara, vitu hivi wapenzi katika imani vinasababisha kujenga miji yetu, vinasababisha kuitengeneza dunia yetu. Ukiangalia haya mambo yaliyotajwa hapa, silatu rahimi, kuunga uzao. Jambo la pili lilotajwa hapa, husnul khuluqi, tabia njema. Jambo la tatu lilotajwa hapa, husnul jiwari, ujirani uliokuwa mwema, ni miongoni mwa vitu viungo vizuri ambavyo vinavyosababisha kwanza nchi yetu kuwa na amani, pili majumba yetu kuwa na amani, tatu mitaa yetu kuwa na amani. Ndugu wanapokuwa kitu kimoja, ndugu wanapopendana wakajenga undugu mbali na ule undugu wa Kiislamu, huwa familia ile ina amani, familia ile huwa ina raha ya maisha. Lakini pia kama jamii inapokuwa ina ujirani bora, ujirani ambao kwamba wa kuoneana huruma, ujirani ambao kwamba wa kusaidiana, ujirani ambao kwamba wa kupelekana mbele, basi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyosababisha majumba yetu, ujirani wetu kuwa ni kitu ambacho kinachotengeneza amani katika maisha yetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Kayazungumza maneno ambayo ni mazito. Na ukitaka kuyajua mambo haya hasara yake kwa yule ambaye kwamba hatakuwa tayari kuyafanya, muangalie yule ambaye hana ujirani mwema na jirani mwenzake. Nini ambacho kinachotokea? Saa zote ni kutukanana, saa zote ni mapigano, saa zote ni maneno. Kwa sababu gani? Amekosa ujirani mwema. Yule ambaye hayuko tayari kuunga uzao, kukaa pamoja na familia yake, ni miongoni mwa sababu zinazopelekea watu kuipoteza amani katika familia kama ile. La kwanza litakalotokea, hawatosaidiana hata kama itakuwa kuna shida vipi. Na ndio inafikia mahala leo mpaka mtu anamwambia ndugu yake, naomba pindi itakapokuwa nimekufa usikanyage kwenye jeneza langu na wala sitaki unizike. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutokuungana, ni kwa sababu ya kutokuwa pamoja kama ndugu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wasilatu rahimi, na kuunga uzao, wa husnul khuluqi, na tabia njema, wa husnul jiwari, na ujirani mzuri, ya'murani diyara, vinatengeneza majumba ya watu, vinatengeneza dunia. Wayazidani fil a'mari, na vitu hivyo viwili vinaongeza umri wa viumbe, umri wa watu. Leo natoa mfano mmoja ili upate uthibitisho wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo kama ndugu hawana amani, hawaelewani, saa zote ni matukano, saa zote wanagombana, saa zote wanatupiana mambo mabaya, huenda ikapelekea kufupisha umri wa mtu mmoja, ima kwa kupitia maradhi. Presha haitocheza mbali, kwanza. Ugonjwa wa moyo hautocheza mbali, pili. Ugonjwa wa sukari hautocheza mbali. Na ndio maana ukienda pale kwa daktari, unapopimwa unaangaliwa, bwana, presha yako imezidi kiwango ambacho kinachotakiwa. Wewe yaonekana una mawazo mengi, punguza mawazo. Daktari anajaribu kukwambia hivyo, na ukiangalia yale mawazo yanatokamana na nini? Kutokuwa na amani na familia yako. Hii ina uwezekano mkubwa wa kupunguza maisha yako na umri wako. Lakini pili, inaweza kuwa sababu na chanzo cha kufupisha maisha yako. Vipi? Mnapokosana kama familia, huenda ikapelekea watu kutumia silaha na kisha kuuana. Kilichopelekea ni nini umri wako ikawa ni kukatishwa? Ni kwa sababu ya kutokuwa na ujirani mwema, ni kwa sababu ya kuwa hatuna ule ambao kwamba ni husnul khuluqi, tabia njema imetoweka kwetu sisi wanadamu. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmad, utaipata kwa nambari 25259. Abu Ya'la kaipokea hadithi hii kwa nambari 4530. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6500 au 55. Wapenzi katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la tatu au tunda la tatu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.